Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo, na kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Mojawapo ya taarifa ambazo zinaendelea kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na maamuzi ambayo yameweza kuratibiwa kufanywa na Mahakama Kuu dhidi ya SHA. Jambo hilo huenda likaweza kulemaza huduma hizo na kuwa pigo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Maamuzi ambayo yameweza kuratibiwa kufanywa ni maamuzi ambayo huenda yakaweza kusitisha SHA kwa muda usioweza kujulikana. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba hivi sasa SHA inazidi kutumika katika taifa hili la Kenya, ila baadhi ya hospitali hazijaweza kupitisha SHA kutumika na kutosaidia baadhi ya wagonjwa ambao wanazidi kupata matibabu katika hospitali hizo. Hatua hii imeweza kuibua maswali na pia mahakama kulazimika kuingilia kati. Sote tunafahamu kwamba Rais Ruto aliweza kupitisha SHA kinyume na agizo lililoweza kutolewa na Mahakama Kuu. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Itaweza kuwa sawa kwa SHA kusimamishwa licha ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaozidi kuongozwa na Rais Ruto kuendelea kupigania SHA iweze kutumika katika taifa hili la Kenya chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.